Right, Jumapili salama, hii hapa Kumekucha Salama. Karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yametokea siku hii hapa leo Jumapili tarehe 13 mwezi ni wa 11. Karibu sana popote pale ulipo, ni kunyambulie moja kwa moja magazeti yetu haya hapa, na bila kupoteza wakati mimi nianze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi Jumapili hii ya leo. Wanatuambia Rais Samia awaita mabalozi wote Ikulu pale. Mwinyi aiweka ACT njia panda, wapinga uteuzi wa kigogo wa Zeki, wakumbushia yaliyotokea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wakutana kwa dharura kujadili hatua. Dr. Mwinyi, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta habari hii hapo, anakuambia hivyo. Sintofahamu bei ya kuku wanyama ikipaa, wanakuambia vyoo vya umma vya okoa jahazi, anakuambia makali ya maji, anakuambia kilio wakulima wakipinga bei ya korosho. Gazeti hili hapa la Mwananchi limepambwa kabisa na Dr. Mwinyi, anakuambia aiweka ACT ya wazalendo njia panda. Na gazeti la Mwana Spoti michezo anakuambia lile pira linarudiwa, anakuambia Aucho anogewa na Shua Boy, Maxime apanga mziki wote. Ligi kuu bara leo Jumapili ni Mbeya City pamoja na Coastal Union saa 8 mchana katika uwanja wa Sokoine pale. Matola anakuambia naondoka Simba. Azam FC yatua kileleni, Mastar England watengwa. Kaseja atajwa Msimbazi, Sako airejesha Simba nafasi ya pili. Hadisi ya kichaa cha mapenzi, kipa Mtibwa aibuka na jambo. Gazeti hili hapa la Mwana Sport linakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo. Tunakamata gazeti jingine la Wamachinga, wanakuambia Eyura tuungwe, anakuambia tumuunge mkono Rais Samia kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo Ruaha pale. Serikali ya wataka wananchi kutumia chakula kilichopo sasa kwa uangalifu. Tanzania sasa kuchangamkia fursa China. Ni fursa ya biashara, soko la parachichi na samaki pamoja na mabondo. Mwigulu asema ziara ya Rais Samia China inaleta mapinduzi ya kilimo na uvuvi. Serikali kuongeza bajeti sekta hizo ili kuongeza uzalishaji na uvuaji wa samaki. Uteuzi wa viongozi CCM matumbo joto, Shaka asema maandalizi ya mkutano wa uteuzi umekamilika, ni mwendelezo tu wa kutafuta viongozi wapya kupitia uchaguzi wa chama. NCCR mageuzi ya jitosa anakwambia uchaguzi wa marudio visiwani Zanzibar pale. Gazeti la Wamachinga hili hapa wanakuambia hivyo. Katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Klopp afungiwa mechi moja EPL kukosekana dhidi ya Southampton. Anakuambia Simba Sport Club ya irarua EF 1-0 kwa Mkapa pale. Azam FC yapanda kileleni baada ya kuipiga 4-0 Mtibwa. Tunakamata gazeti la Nipashe wanakuambia mkemia mkuu atoa ripoti tope la mgodi lililovamia wananchi kulipwa fidia. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri kabisa hii hapo habari, wanakuambia TAKUKURU ya baini tatizo katika miradi ya mabilioni. Anakuambia itakacho kivuna Tanzania, ziara ya Rais Samia China na Misri. Anakuambia Yanga kazi ile ile kwa Kagera Sugar. Ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanakuambia bodi yajiuliza upungufu wa mashabiki, Yanga kazi ile ile kwa Kagera Sugar, yajipanga kufikisha mechi 46 bila kupoteza leo, Nabi asema wamejipanga. Gazeti la Habari Leo hili hapo anakuambia serikali yajivunia kazi nzuri TSN, vikosi kazi vya undwa biashara Tanzania pamoja na China. Baraza la mawaziri la itwa ajali ya ndege. Neki CCM anakuambia kuchuja wa mikoa taifa leo hii hapa ng'ombe 433 walivyovamia EF, anakuambia kupigwa mnada. Bandari ya Dar es Salaam kukuza biashara China pamoja na Afrika. Mabalozi 45 sekta ya umma binafsi kukutana jijini Dar es Salaam.
Ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo wanakuambia agizo la Mpango, wanakuambia Messi ndani ya kikosi cha Argentina, Azam kileleni ligi kuu bara, Man City ya chapwa nyumbani, Yanga yaikabili Kagera Sugar. Gazeti la Upendo hili hapa wenyewe wanakuambia Malasusa, anakuambia Sendoro, anakuambia tutunze umoja wa gharama, ajali za ndege na mifumo ya uokozi. Anakuambia unahitaji kufanikiwa, tumia njia hii hapo. Gazeti la Upendo linakuambia hivyo. Ukurasa wake nyuma anakuambia rekodi tamu Yanga, makundi shirikisho, ajali ya ndege ya liza wanamichezo. Tunakamata gazeti la Mzalendo hili hapa. Mzalendo anakuambia mawaziri mikononi mwa wananchi mikoani, RC Malima, Rosemary Senyamule wanadi fursa za maendeleo mikoani, ziara nje anakuambia kuleta utajiri, neki kupitisha majina ya walioomba uongozi, sheria ya fidia kwa Biblia kwa ajali ya ndege, anakuambia ifahamu aina ya ndege iliyohusika katika ajali ndani ya ziwa Victoria. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Kagera Sugar Yanga bonge la mechi, wasanii wakoshwa na kauli ya Dr. Mpango, Pendo Njau mwamuzi wa ngumi mwenye mafunzo kwa wanawake. Anakuambia mkandarasi uwanja wa Simba avunja ukimya, ishu ya Aziz Ki yamfikia Nabi, bodi ya ligi kufanya kufuru championship. Gazeti hili hapa la Mzalendo ndo linakamilisha magazeti niliyokuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumapili tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka wa 2022. Tukutane kesho kama kawaida hapa hapa.